Lugha ya ishara ni Philip Omondi. Mjadala wa zoezi la kuchanjwa kwa mifugo kote nchini umeendelea kushika kasi, madaktari wa mifugo sasa wakitaka zoezi hilo kusitishwa kwa muda ili kutoa fursa ya kushirikishwa kwa washikadau wote. Pia wametaka wanasiasa kujiondoa katika mjadala huo ili kutoa nafasi kwa wataalam kuarifu wakulima, madaktari wa mifugo pia kupitia muungano wao hapa nchini KVA, wakionya kuwa kuingiliwa kwa wanasiasa kumesababisha Wakenya kukosa imani na zoezi hilo. Ken Gashuhi anaarifu.
Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, muungano wa madaktari wa mifugo nchini KVA sasa unaitaka serikali kusitisha shughuli hiyo kwanza, baadhi ya sababu zikiwa ukosefu wa imani miongoni mwa Wakenya katika shughuli hiyo, kutohusishwa kwa umma na wadau katika mpango huo kama ilivyo kawaida, changamoto za ugatuzi wa huduma za mifugo pamoja na kuingiliwa na wanasiasa. Ni shughuli ambayo Rais William Ruto na wandani wake wameonekana kukerwa zaidi na viongozi wa kisiasa ambao wameipinga wakisema lina lengo fiche, kiasi cha kukosa kutumia tafsida na hata kuwaita wapumbavu.
Ati oh, sijui itanyamba, sijui methane, sijui itafanya nini, sijui itafanya nini. Wacha mimi niwaambie Wakenya, and I am speaking as a scientist myself. Vaccination is about disease control. It is what we have done over the years.
Tangazo la chanjo kwa mifugo kote nchini limezungukwa na utata, huku wafugaji wakibaki kwenye njia panda iwapo mifugo wao watachanjwa au la.
You sensitize the farmers, the stakeholders, then they ask questions. President Uhuru said, even good policies, if they are not well communicated, they can come to haunt you.
Wakenya wakitaka wanasiasa kujiondoa katika shughuli yenyewe, wakisema kuwa wamechangia pakubwa kwa wafugaji kukosa imani nalo.
The Kenyan people have no trust in the politicians.
Baadhi ya wafugaji wameeleza utayari wao kuhakikisha mifugo wao wamechanjwa iwapo watapata maelezo kamili kama ilivyo kawaida.
Serikali kama wameona kwamba kuna changamoto yoyote ambayo inaweza tokea hapo hapo mbeleni ama inaweza kutokea hata sasa na inaweza kuleta madhara yoyote.
Ken Gashuhi, KTN, Nakuru.